Kamati mbili zilikuwa zinajadiliwa hapa. Ya kwanza ilikuwa juu ya mradi ya SEQUIP, kwa maana shule ya sekondari mpya ya Isakalilo. Nimesikia mjadala, nimesikia maelezo mengi kwamba inaonekana kuna upotevu wa fedha au matumizi ya fedha yasiyokuwa sahihi kwa mujibu wa BOQ. Sasa niombe vyombo vyangu, niombe OCD, nimwagize OCD na afisa wa TAKUKURU wakachunguze jambo hili. Kwa hiyo kamati yenu ambayo imeiunda ya manispaa, afisa wa TAKUKURU, OCD na mkuu wa usalama wa taifa, mkachunguze jambo hilo. Kwa hiyo ndiyo agizo la kwanza. Hakika agizo la pili, mara nyingi nimekuwa nikizungumza juu ya masuala ya ujenzi holela kwenye manispaa ya Iringa. Tangu nimefika hapa na mara kwa mara huwa nayazungumza kama kuna ujenzi holela unafanyika kwenye manispaa yetu ya Iringa. Leo wenyewe kamati yenu mnaunda mmekuwa shahidi, mmekiri kwamba ujenzi holela upo, lakini mbaya zaidi watu wanatumia vibaya ofisi zao, wanahujumu uchumi wa manispaa, wanatumia ujanja ujanja kujinufaisha wao na kuikosesha mapato manispaa. Hilo halikubaliki. Kwa hiyo OCD na kuagiza tena wale watendaji wawili waliotajwa kwenye kamati, kuna mmoja sijui Shaibu na mwingine Noel, watafute sehemu yoyote mwahoji na utoe ushirikiano na waseme wanashirikiana nani katika masuala haya maovu. Inawezekana kuna mnyororo, kuna timu, kuna syndicate inayofanya mambo haya. Mheshimiwa Mstahiki, lazima tuuvunje na tuubaini hilo kundi au genge linalofanya mambo haya. Maana kama nyumba zaidi ya 700 lakini vibali 400 kwa kata 8, zaidi ya vibali 300 havijulikani fedha zake ziko wapi, halikubaliki.